Coordinator wa governor Kakamega County. Nataka nishukuru His Excellency the Governor kwa mipango na miradi ambayo alikuwa amepangia watu wa kaunti ya Kakamega. Wale watu ambao waliajiri kwa executive ministers na chief officers wa county government ya Kakamega wanataka kumwangusha kura. Reason being, kuna ufisadi ndani ya hii serikali na tumekuwa tukilalamika tukieleza, lakini ukweli utaanza kuonekana. One, uajiri wa watu kwa hii kaunti ambayo gavana anataka watu wapate kazi kwa njia ya ukweli na haki, imekuwa ya ukora mingi, watu wanapeana pesa. Hata vile tunaongea sasa hivi tuna kesi sasa hii Bungoma, one of the officers wa governor wa county government ya Kakamega wa executive walichukua pesa ya mtu shilingi 300,000, wako kotini na bado mtu wako kwa ofisi. Governor alipeana nafasi ya kuajiri watu kwa kazi ya mashinani, but watu wamehangaika, wamekimbia na mafomu wakinunua, wakipanda pikipiki kurudisha hizo forms kwa headquarters ama kwa ofisi za ward levels. But mambo ya ajabu imekeuka, wale wafanyikazi marafiki zao, girlfriends, boyfriends, cousins na watu wengine wale hata hawako apply kazi. Gavana alipeana nafasi ya kuajiri watu kwa kazi ya mashinani, but watu wamehangaika, wamekimbia na mafomu wakinunua, wakipanda pikipiki kurudisha hizo forms kwa headquarters ama kwa ofisi za ward levels, marafiki zao, girlfriends, boyfriends, cousins na watu wengine wale hata hawako apply kazi. Umeletwa hizo list mingi, mimi ni vile nimeona wengi wao ni wasichana wanaishi town Kakamega, ingawaje ni watoto wetu, hata huwezi fakia na hawatakuja site kufakia, watakaa kwa Kakamega town na wanakula mshahara. Those are cost workers, wale wanataka tuletewe hapa mashinani 350 50 people per ward. Lakini sasa wale watu walikuwa waapply walikuwa more than 2000, tuseme more than 2,000, na kwa hao 2,000 unaweza pata walichukua tu watu kama 50, na wengine wamegawana kule Kakamega kwa ofisi, na akawanyishe ministry ya youth, atoe either chief ama waziri, aweke mtu ya constituency ingine, director alete mtu mwingine kutoka constituency ingine, afanye mix and match. Lakini kupatia watu ya Malava waangushe hiyo ministry, alafu tutalaumiwa hapo mbele, sisi hatutaunga mkono. So tunajiuliza, wale watu walituma maombi, walituma maombi ya kufanya nini? Walitumia pesa zao transport, wakatumia pesa kuchukua hiyo makaratasi kujaza. Hiyo ni njia moja ya kutunisha serikali ya Fernandes Barasa. Barasa ameonyesha ni mtu muungwana, lakini shida sisi tumegundua mahali iko, alituchagulia wale watu wako wrong. Awarudi huku chini kuambia watu kaunti inafanya nini, ina mipango gani. Kama sio mimi kujitolea mashinani hapo kuelezea watu, wale watu wako kwa ofisi Kakamega kufunga tai asubuhi, wanarudi usiku, hawaonekani. So watu wanaweza kuwa wanalaumu gavana free. Gavana amewekwa na miradi za ECD, miradi za box culverts. Hata hapa kwangu imejengwa Mang'ulro imeisha. Tuna ingine huko Shimanda Shibanga, daraja kubwa ya more than 20 million. Daraja ziko huko box culvert, ukienda huko Manda Shibanga huko Teresia kuna ile inaendelea. Zingine ziko huko West Kabras, hata hapa South. Hata hii ya Lubao iliisha. Lakini kwa watu wa kuelezea watu nini inaendelea ndio hawako.
Watu watoke kwa maofisi warudi nyumbani, kila mtu arudi kwao, atuambie ni nini inaendelea Kakamega, ndio watu kama nasiwe na kazi ngumu ya kujibu maswali na ile hali yako na watu ambao yafaa wafanye kazi. Gavana akawanyishe ministry ya youth, atoe either chief ama waziri, aweke mtu ya constituency ingine, director alete mtu mwingine kutoka constituency ingine, afanye mix and match. Lakini kupatia watu ya Malava waangushe hiyo ministry, alafu tutalaumiwa hapo mbele, sisi hatutaunga mkono. Excellency, it's up to you to make your own decision. Uamue hao watu wanakusaidia ama wanakuharibia. We mwenyewe rudi mashinani. Hii list ambayo imeletwa Kakamega, tafadhali Your Excellency, nullify makaratasi ile watu waliapply, tuma watu wengine wakuje ikakuliwe, upate wale watu wako na shida wanaweza ajiriwa kazi mashinani. Hii kazi ilikuwa ya wamama wajane, ikawa ya watu wale ambao wasamba wajiwezi, na tena vijana wale ambao hawana namna, mayatima. Hao ndio yafaa wa qualify kufanya kazi ya mashinani.